Kwenye maisha ya utafutaji kila mmoja ana analolipitia. Sasa moja ya jambo alilipitia Gardner G Habash ambaye amefariki siku hii ya leo katika hospitali ya JKCI pale Muhimbili ni kutoka katika kituo ambacho kilimpa umaarufu mkubwa cha Clouds FM na kwenda kituo cha EFM, lakini baadaye akaja kurejea. Nadhani ni miaka 8 kama imepita toka arejee Clouds FM. Basi leo nakuletea video ya Gardner akiwa ametoka EFM na anarejea Clouds FM.
Hii zaidi ya hatari.
Shari.
Naya!
Hey, bro, vipi? Karibu. Karibu. Eh bana kibo ba. Shwari kabisa. Mambo namna gani? Uko poa? Habari gani? Tumeanza mambo yako.
Kapiteni.
Kama kawaida.
Eh bana, kwaje bro? Shwari.
Safi sana bana, nashukuru.
Eh bana, good to see you.
Likewise, likewise.
Yani tunafurahi pia kwa mara nyingine tena, yani kurudi kwenye familia yani.
Yeah. Ni vizuri sana kurudi kwenye familia.
Sema hii surprise mimi sijaipenda.
Hapo vocal badiliki, hasa maana yake nini?
Hey.
Vocal
Ile ile.
Au kuna namna.
Ile ile tu.
mule mule.
Hauko
Tabasamu la George Bantu kama Tabasamu la George Bantu linaongelea vitu vingi.
Kwamba
Talent yake unaikosa kupiga sana mpira.
ukaona
Yaani amegundua talenti zake.
baada ya
nyingi nyingi yani.
Kapiteni is back sasa jamani.
yo
Bwana, tuko wote.
Pamoja au vipi?
Sana.
safi safi.
Nikuulize swali, what's new?
Kwanza kurudi nyumbani kwenye familia ni kitu kipya. Nina msisimko wa hali ya juu na nashukuru nimepokelewa vizuri sana kuanzia wakati tuna saini mkataba mpaka sasa hivi mapokezi yamekuwa ni makubwa, mimi mwenyewe sikutegemea mpaka natetemeka.
Ndio.
Yeah.
Wanasema never.
Yeah, nervous.
Lakini nakumbuka ulishawahi kuniambia, unajua Gardner ndo kama mwalimu wangu yani.
Jua
Alright.
Amenitoa kitaa mpaka nimefika level hizi,
Kama sawa.
Ndio.
kwa sababu inakufanya kile ambacho unakifanya ukiheshimu na kukiogopa siku zote.
Na kukiogopa, yes, yes.
Yeah? So it's okay, au?
Kabisa. It's okay kuwa nervous. Na hii inakufanya uzidi kuiogopa kazi yako na kuiheshimu ili kesho ukija ufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo sina neno.
You are still my number one radio presenter.
Thank you, I appreciate that.
Hivi inakuwaje muda mrefu unaweza ukamaintain hii kitu?
Nafikiri hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, anapokupa aina fulani ya kipawa au kipaji, anakuwa ameshakupa katika maisha yako yote. Ukikitumikia vizuri, utaendelea kuwa mzuri, utaendelea kuwa bora katika kiwango kile kile ambacho yeye alitarajia uwe. Kwa hiyo ni jambo tu la kumshukuru Mungu, tumeweza kuwa kwenye game kwa muda mrefu na bado tunaendelea kupokelewa vizuri, tunaendelea kufanya vizuri. Na zaidi ya hapo ni kuendelea pia ku appreciate wengine wanavyofanya vizuri, na wewe ukiappreciate unakuja kesho unafanya vizuri zaidi. Yeah.
Hivyo ni misi nini mndani?
Kama hiki hapa mnachokiona sasa hivi, familia kusema kweli nilimiss sana.
Alright.
Umeona kama hivi leo nimeingia, nimepokelewa vizuri sana. Ni jambo ambalo hulioni sehemu nyingi. Unakutana nalo tu Clouds, ule ufamilia, ule upamoja niliumiss sana. Lakini pia nimeimiss sana Fiesta.
Ndio.
Kwa hiyo nina shauku, najua mwaka huu inakuja
Shida sasa.
Yeah.
mikoani, tutatembea sana pamoja kama hivi.
Ndio sasa.
Kibonde vipi?
Kibonde bwana huyu, huyu topic yangu na yeye ni ndefu sana. Na nafikiri mambo mengi nimehamisi kutoka kwake, kukamatwa na polisi na nini.
Panuliwa.
Kuna namna.
Na ndugu yangu tunakuja wapya kabisa.
Sema mimi kapteni, nataka unisaidie kitu kimoja ambacho umekifanikisha.
Ndio bwana.
Unaweza ukachezea timu fulani au vipi?
Ndio.
Ukama ile timu ukaenda kuchezea timu pinzani, afu ile timu ikakuhitaji tena kuja kusajiliwa upya au vipi?
Ndio, ndio.
Hiyo mitishamba ndio mimi naizungumzia. Mitishamba hiyo.
Kwao Tanga, kwao Tanga huyu.
Sio miti shamba Adam. Ni kila timu unaoicheza hakikisha unaheshimu kila mtu, unaheshimu management, na hata ikifikia sehemu kuna kitu hamkubaliani, basi lazima mkae chini mkubaliane. Na hata ikifikia wakati unasema unahama timu, unahama vizuri, alafu inakuwa umebakia na jina lako kubwa zuri kutoka kwenye timu.